Si mwenda wazimu Rachel. Nimesema kama we ni mwenda, kohoa ututolee hata panya, toa hata panya tuone. Hata nakuambia unitolee tu hata kitu ne gol katama, nitolee hata hii gol na katama, nitolee tu hata hii peke yake, kohoa tu ehe, tukue hata na sign hata moja hivi tu, nitolee tu katembe kadogo hivi ndio upimane na mimi. Umesikia? Gol kata lwang'ni mondo wane akoni ni bush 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 bush, nitaleta bush nani Ray. If you find time when you come back from school, you go bring Bush and his puppy so we can show nani Rachel Otuoma. You, nitakuletea Bush. Bush hapa amezaa watoto nini puppies sita hapa. Ile mwaka sijui ile ingine akazaa sijui wangapi. Unasikia? This neighbor of mine here nikuletee in kata guogi nyuol diek madala unyuol inonge ang'a timore yawa ti dhako matek to tar mwanamke bomba onge gimitek titargo ituo kurr ituo kurr kamoro amora nyaka buoyi olundi emopekore ni he ohinyore ni ahinya nikech chuo ng'otho itimo promotion ting'othi jasimu ng'othi jabao ng'othi una promote batteries unatombeshwa ndio uuze kila kitu simu ukiuza simu unapelekea customer anakutombesha ndio usonge mbele na maisha. Useless woman. Nimesema sikucharazi, sijaanza kukucharaza, nitakucharaza, bado sijaanza. Ninajibu recording zako. Nataka ufungue vita officially, ndio nitakucharaza. Sijaanza kukucharaza na nitakucharaza na kila kitu yako. Wacha tu nikuambie, mi nitaleta mpaka baba yako, ndugu ya babako mwenye alikuzaa, juu mamako alikuzaa na mwanaume mwingine. Unasikia? We ujui babako donge inobi kodi kuma ne meru otede. Abiro kelo ni nyaka ng'ama nong'otho meru, abo kelo ni e TikTok kae. Owadgi ng'ama nong'otho meru abo kelo ni e TikTok ka. Umesema uko na siri zangu, wacha tulete masiri. Tunajua kati yangu na wewe, tutajua ni nani anajua kufanya research. Sawa? Hiyo research yako uilete na evidence. Mimi yangu pia nitaleta na evidence. Nikipandisha watu wenu hapa, nitaleta mpaka familia ya huyo Ernest Onyango, nitaleta Ong'onya, Ernest Ong'ota, Oguoka, Opieka, Oridha, abiro kelo nyaka min-gi, nitaleta mamake, nitaleta shosho yake, nitaleta ndugu yake, dada yake na watoto wake na baby mamas wake. Nitawaleta hapa. Nitaenda mpaka kazini mwake, nitaenda mpaka nilete adresi yake. Ni wewe ndio nakungojea. Nataka tupimane nguvu sasa. Umesikia? Adwani wapimre. Adwa neno ni to be tek titar kaki wacho ni tek titar no. Sawa? I have opened the nini for you. Sawa? Tumefungua uwanja. Lweny mondo koro gore. Sawa? Let the war begin. Nasikia? Nguvu utampisha. Ni wewe ndio umeanza. Mimi sijali ukinicharaza. Ukinicharaza based on what I said ni sawa. Na wewe vile nilikuwa najibu, nilitaja bwana yako mali. Imefikaje unaanza kuongelelea bwana yangu, sijui eti utanipea roses? Ber kama koro wachopo ni we koro wago lweny ni ng'ama biro tho e lweny ni biro tho, ng'ama biro survive bo survive. Sawa? Mwenye ata survive ata survive, mwenye atakaa atakaa. Sawa? Ni hivyo. Wacha niwaambie. Ngoja.
We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf, home and away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, nataka kukupea udaku ya Rachel Otuoma na Ogoma na the late wife wa Ogoma na Ramabeshte wa Rachel Otuoma na beshte mwenye aliexpose Ogoma na Diana Ross na Jabilo. Who does that? Who does that, wadaku? Wewe chukua popcorns zako, chukua njugu zako, chukua turungi, chukua chai, chukua kofi, chukua juisi, kaa kwa kiti nazungukangwa ile Ukae chini usikize umbea na ujue hii beef inakuja nani na inakujia wapi. Why najita nani Diana Rose hawapendani na Rachel Otuoma. Why Diana Rose hawapendani na Rachel Otuoma? Nitawapatia sababu. Because naye Diana Rose ameapa ya kwamba hehe, amecast Rachel Otuoma ulala.
Ni mimi Diana Rose nimekulaani. Hata huyu hautakaa na yeye. Nimekupea miezi 6. Nimekulaani na nimekuambia hii mdomo yangu haki, hii mdomo yangu ndio imesema it shall come to pass. He say, I've told you, as long as you keep touching my late husband's grave, you will never know peace in terms of a man. Nakwambia, na ukijaribu, nimesema honest from my mouth as a widow, nimesema if you marry Rachel Otuoma today, nimekwambia, and you go take those vows, you will die. Nimesema Joka Ongoga, mkae mkisema nimelay curse on that woman and I've said it, whatever I have said shall pass. Haki walai, walai God akoni okal.
Amesemaje wadaku? Hata huyo mwenye umempata nimewapea mpaka kufika mwezi wa saba. In fact 6 months from now hamtakuwa na yeye. Hehe. Mambo ni mengi wadaku. Sasa naye ujua aje huyo Goma bibi yake amekuwa mkufi 2022. Ogoma anaishingi UK. Eh? Ogoma anaishingi UK. Yeye ni mtu ambaye yuko na pesa. Mimi nikakuja nikawaambia hapa, Jabilo ndio atakuja kufanya nini? Kufanya mahola na Rachel Otuoma. You guys, niliwaambia Wakikuyu mkae kando na Wajalu, na Wakikuyu mkae kando na Wakamba. Hii traditional ni only Luhya land, Jaluo nation. Kwa sababu Jabilo ndiye alikuja kutoa Rachel Otuoma kimila. After Otuoma amekuwa mkufi, ndiye alikuja kumtoa kimila. Na ujua Jabilo alichinjiwa kuku wa blaka na akakula vizuri na akapewa pesa. Jabilo hangekuwa aoe Rachel Otuoma. Rachel Otuoma yeye alikataa wale wa baba wenye alikuwa amepewa kule ushago. Alikuwa amekataa hawa guka wazee. Akasema atajitafutia mtu wake na akajitafutia Jabilo. I'm happy of Rachel Otuoma, but marafiki ambaye wamezingira Rachel Otuoma ni bonoko. Ni bonoko na nini? Bonoko wadaku. Rachel Otuoma anasalitiwa na marafiki zake. Who does that? Mtu ambaye ameexpose picha ya Igoma ya Ogoma ni nani? Ni rafiki yake Rachel Otuoma, ni rafiki wake nani? Ogoma. Ni rafiki yake Ogoma, mtu wangu, ndio ameexpose picha ya Ogoma. Ogoma 2018, 2019, 2020 alikuwa na kidosho kutoka Uganda. Alikuwa na kidosho dosho wadaku kutoka Uganda. Huyo kidosho dosho ako na mtoto na yeye na Ogoma. Ogoma ako na mtoto kijana kule Uganda. I'm telling you the truth, oh, hii ni the truth. So wakati bibi ya Ogoma amekuwa mkufi 2022, sasa siamsikii aje, wakaanza kulaumu huyo kidoshodosho wa Uganda ati yeye ndiye amefanya bibi ya Ogoma amekufa. Sasa niwaulize wadaku, Ogoma ni widow, Rachel ni widower. What is the problem? Hapana, Rachel ni widow, Ogoma ni widower. What is the problem wadaku? Sasa beef kwa TikTok imejaa chungu mzima. Hawataki Rachel Otuoma akuwe happy, hawataki Rachel Otuoma adinywe, hawataki kumuona Rachel Otuoma na mubaba wake. Oh my God, that lady suffered oh. That lady suffered oh. Sasa siamsikii aje? They were casting Rachel Otuoma. Nani cast itamshika? No. Rachel Otuoma. Sasa unajua Diana Rose anaambia Rachel Otuoma, kama unajiamini wewe ni mwanamke, meza hii tuzalie mtoto.
Si ushike hata mimba ya hewa tupu, tufanye upumzi itoke. DL. Una compete na watu wenye wako na watoto bwana, wenye wamezalisha. Watu wakiongelelea achievements, wewe unaleta nini? Unaleta nguo za taki. Si tunakuletea hapa watoto umbwa hii, na nimekutusi juu jaza, Why does this dog nini to compete with me? Hala? Hala, usijaribu. Don't ati ananiambia sijui sijatombeshwa. Ananiambia sijatombeshwa. Sawa, sijatombeshwa. We mwenye unatombwa, mbona hujawahi kushika hata mimba ya panya? Hata hii dogi ya jirani yetu hapa, dogi ya jirani yetu hapa Bush. Hii umbwa ya jirani yangu inaitwa Bush, imezaa juzi. Recho ameshindwa. Bush, dogi. Hii dogi ya jirani yangu Bush, Mr. Frankfurt. Umbwa ya jirani yangu imezaa na Recho ameshindwa kuzaa guys. Yawa, hii dogi ya Bush hapa imezaa watoto 6. Last year pia ilizaa watoto 6. Alafu huyu anakuja kuniambia eti anatombeshwa. Guys, kama unajua unatombeshwa, si tuoneshe. Kwani result ya kutombeshwa inakuanga nini guys? Mtuambie. Ala. Wacha tuambie. Okay, watu juanga aje mtu ametombwa guys? Let's be realistic. Kutombeshwa, mtu anajuaje mtu ametombwa? Tukiona nini? Si ni kuzaa na mimba? Si ndio hiyo mtu anajuanga mtu ametombwa? Basi tuletee tuone. Shida ni nini? Tutolee hata panya mbili hivi, ama cockroach, ama praying mantis, praying mantis kama tatu hivi. Sneeze tu hivi tuone ikitoka tuone. Na mtu asijaribu kuniambie anything about sijui.
Nani alisema Rachel Otuoma ni tasa? Rachel Otuoma alipatanga mimba. Na hiyo mimba ikakuwa miscarriage. Na hiyo mimba ilikuwanga ya Otuoma karibu twice, watoto wawili wakitokanga. Si ati Rachel Otuoma ni dasa. No. Sasa wadaku iko hivi. Do you remember Otuoma akikufanga? Rachel Otuoma alikuja hapa, watu tukamchangia, tukampenda, tukamfanya nini. Sasa from there beef ndio ilianza. Beef ilianza na matiktokasi, matiktokasi. Walianza kubully Rachel, walianza kutusi Rachel, walianza kumtusi mpaka akona mazgwembe. Who does that? Sasa siamsikii aje. Diana Rose na Rachel Otuoma beef yao ilianza kitambo. Na bifu yao ilitokana na akinanga Mwakio. Na hiyo bifu yao moja ilikuwa wale watoto wenye Rachel Otuoma, bwana yake Otuoma, the late Otuoma, alizaa na akawachia yule bibi, sijui nani aliwaleanga, sijui ni Mwakio, sijui ni akinanga nani, sijui ni akinanga nani. Sasa vita zikatokelezea hapo kutoka familia ya ule mwanamke na Rachel Otuoma, wakawa wagongani. Sasa wale watu wakaanza kushikana na watu wa TikTok. Rachel Otuoma akapashwa. Akapashwa. Naye Rachel Otuoma ni strong lady. Yeye naye ni strong. Yaani hakuna mtu strong kama Rachel Otuoma. Oh my God. Hii TikTok bullying. Usipokuwa strong, my dear sister, you are dying. Oh. Sasa wadaku, nani anajiita nani? Diana Rose amekuja akaomba msamaha Rachel Otuoma before waanze beef. Diana Rose aliomba Rachel Otuoma msamaha.
Kama inawezekana nisamehe Rachel. Sitaki tubishane. Kama inawezekana. Sitaki tukue mahali tunakoseana heshima. Mi naweza tu kuomba kama inawezekana, for the sake of other women and every other person. I don't want us to go back and forth. At least hata kama mimi unanidharau, kwa heshima ya the fact that kuna wanawake walisimama na wewe, at least najua haukutuomba tukusaidie, lakini hatukujua, because mi nafikiria kama mtu hakutaka usaidizi anasema no, but since you did not say no and we decided to help you, it is our fault. Tunaomba utusamehe. Personally, I'm asking on behalf of every woman.
I am truly
Rachel Otuoma akaomba Diana Ross msamaha, wakasameheana. After sasa Diana Ross amechamba Jabilo, amegaragaza Jabilo, amemweka Jabilo mahali pake, amemchukua mpaka Jabilo, amemfunikia mpaka na uteo, akamwaga blanketi juu, akampanga na matope. Yani nakwambia Diana Ross alimpasha, alimpea blue blue. God damn, who does that? Sasa kizaza imeingia wakati Rachel Otuoma ameoneshana mubaba wake ambaye anajiita ni Ogoma. Ogoma na Rachel Otuoma walijuana 2022. It was August 2022 I think, but ilikuwa 2022. Na the first person mwenye alienda kuongea juu ya mtu mwingine alikuwa Rachel Otuoma, ndiye alienda kulike video ya nani? Video ya Ogoma Instagram. From the year Ogoma akaanza kuongeanga na Rachel Otuoma. Otuoma mkufi akiwa bado hajakuwa mkufi, walikuwa wanaongea stories za mapenzi ya naran dunia ya Alikiba. Rachel Otuoma na Ogoma wamekuja wakakosana 2024 wakakuja kwa wakakosana for one year. For one year wadaku wakakuja wakakosana. Sasa hii relationship yao imewaleta wakati Otuoma amekuwa mkufio, ndio Ogoma alienda kuzika Otuoma. Ndio sasa Ogoma from there wakaanza kuongea tena na nani? Wakaanza kuongea na Rachel. Ogoma naye akasema aje, mimi sitaki kukuja nikuwe wa kuenda, mimi nataka tu nikae bibi wa kukaa na yeye. Ogoma akaenda akaongea na familia yake, sie pia ni widow. Na si unajuanga tu Western kuna kuanga tu na manyasi. Kuna kuanga tu na manyasi. Sasa ikakuwa ya kwamba aje Rachel Otuoma afanyiwe kimila, amaliziwe kimila. Ndio sasa aweze kupata nini? Kupata bwana. Ndio sasa nani Ogoma amechukua Rachel Otuoma akampeleka Western. Hapo ndio kizaazaa imeanza. Hey. Ndio sasa Diana Ross akafunguka. Na wacha niwaambie kitu moja wadaku. Sometimes I blame Rachel Otuoma. Why? Rachel Otuoma wakati ameexpose nani wanajiita nani Ogoma akiwa anashikashika dogi hivi, Rachel Otuoma naye ameingia live, yeye ndiye amechokonoa na yeye ndiye amechokonoa Diana Ross. Hii naye ni ukweli tu. Rachel Otuoma ndiye amechokonoa Diana Ross, amemchokonoa kwa mkundu. Diana naye akasema aje, unanichokonoa kwa mkundu, mimi ni Diana Ross, umeguza sijui my late husband mwenye alizikwa na coronavirusi, mwenye alizikwa na watu wawili, mwenye sijui alifanyanga nini. Mimi sikuzika bwana yangu, wewe tumekuchangia ukazika bwana yako, bila sisi haungezika bwana. Ebebebebebebebe. Na akamcast, I swear, I swear, I swear, na akamcast. Hey, ni mbaya wadaku, ni mbaya. Akaambia Ogoma, Ogoma atakufa. Diana Ross amesema Ogoma atakufa. Who does that? Who does that? Sasa kule kwa Western, kule Western mali Rachel alienda na akachota maji kwa kisima na akafanya nini na akaingia kwa nyumba yake. Tena kule kule nyumbani. Watati fainalo, watatupenda fainali, refari apuliza kipenga. Ni kubaya wadaku, ni kubaya. Naye kuna wale in-law wenye walioleo ndo ikawashinda anga, wako kwa boma. Sasa wanataka kukosoa mtoto wetu. Wamemwambia naye hizo mavazi unavaanga ni Nairobi, hapo ushago usifae. Ematungu ameako Ogoma ako hapo Ematungu, Ematungu baye khandi nokuwanga. Ayayayaya, we moto si moto, fire si fire, noma si noma. Ash, who does that? Who does that? Sasa wadaku fanyeni hivi, bado kaeni tuned. Udaku inakuja part 2. Lazima tukunywe chai yote. Who does that? Wacha niende nitoe mkunyushi mafi haramu.